Kwenye laini hapa tunaungana na semaji la Kafu. Semaji la Kafu, uko sawa sawa?
Niko sawa sawa.
Basi ni jambo la heri kama uko sawa sawa. Hongera bwana, umefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali kwa kuongoza kundi. Hilo ni jambo kubwa kweli kweli. Pengine wakati mnayaanza mashindano haya, Ahmed Ally, mlitarajia hiki ambacho mmekipata, kumaliza nafasi ya kwanza kwenye kundi A kombe la shirikisho barani Afrika?
Hatukutarajia, lakini tulipanga hivyo.
Ndio.
Baada ya kundi kupangwa, tukaangalia wapinzani tuliokuwa nao, lakini tukaangalia aina ya mashindano vile vile, ni kombe la shirikisho. Tukasema kwenye hili kombe na kwenye hili shindano sisi tunapaswa kuwa top kwenye kila eneo. Na nini tunapaswa kufanya kwenye hizi timu tatu ambazo tumepangwa nazo? Sisi tunastahili kuwa namba moja kwao. Kwa hiyo tukaanza kufanya kazi tukiwa tunaiendea hiyo falsafa kwamba tunapaswa kuwa namba moja mbele ya wapinzani wetu, na tumefanikiwa, tumekuwa namba moja mbele ya wapinzani wetu. Tumefuzu kwenda robo finali, ni jambo la kwanza. Tumefuzu kwenda robo finali kwa kuongoza kundi, ni jambo la pili na muhimu zaidi kwa upande wetu.
Okay, Ahmed, hiki ambacho mmekifanya, pengine pongezi za dhati zielekezwe wapi?
Kwanza kwa benchi la ufundi, wao ndio ambao wametengeneza timu na hatimaye timu imekuwa tishio, timu imekuwa bora na tunapata matunda mazuri hivi sasa.
Ndio.
Wachezaji wanacheza kwa ari ya kujituma, wanacheza kwa kuelewana na wanacheza kwa ubora wa hali ya juu. Hata wale wachezaji ambao walionekana kuwa na viwango vidogo, mwalimu amejitahidi kunyanyua uwezo wao na hatimaye wamekuwa bora na wanasaidia Simba. Cha pili ni wachezaji wenyewe wameweza kufuata maneno na maelekezo ya mwalimu na hatimaye wanaweza kutimiza majukumu yao ipasavyo uwanjani na timu inapata matokeo. Watatu ni viongozi wa Simba, kwanza kwenye kusimamia kusajili wachezaji wazuri ambao wameleta chachu kubwa kwenye kikosi, na wanne ni mashabiki ambao kusema ukweli wamekuwa bega kwa bega na timu yao kwenye kuanguka, kwenye kusimama, na hatimaye tumekuwa na huu ubora ambao tuko nao. Na wa mwisho ambaye ni muhimu kumpa pongezi zake ni rais wa klabu ya Simba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji. Kusema kweli, aliyoamua kurejea mazima kuja kuiongoza Simba ndio siku ambayo ilileta mapinduzi makubwa na haya ambayo tunayaona hivi sasa.
Ahmed, hebu tujalie siri ya mnapocheza na klabu kutoka Uarabuni huko. Pasi na shaka kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenu imekuwa kama mchekea hivi. Hebu tupe siri iliyo nyuma ya pazia. Kwa nini huwa mnadhiadhibu sana timu kutoka Uarabuni huko?
Sio mchekea, tunapitia kipindi kigumu, tunapambana, tunateseka kweli kweli, lakini tayari tumesha seti standard ya kwamba tunatakiwa kumfunga kila anayekuja Benjamin Mkapa, awe Mwarabu, awe mzungu, awe Mchina, lakini as long as anakuja Benjamin Mkapa anastahili kufungwa.
Ndio.
Waarabu wamekuwa na hiyo falsafa wao kuhakikisha wanafanya vizuri katika mechi zao za nyumbani, na sisi tumeiga mfumo huo huo ya kwamba nyumbani kwetu fanya ufanyavyo, lazima tutakufunga tu.
Yeah.
Kwa hiyo tumeweka hiyo standard na kusema kweli tumekuwa tukiishi nayo vizuri kweli kweli.
Manake kitakwimu kiukweli mnaongoza ukilinganisha na klabu nyingine ambazo zinashiriki michuano hii ya kombe la shirikisho ama ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba huwa mnafanya vizuri sana mbele ya timu kutoka kaskazini mwa Afrika ambazo zina Waarabu wengi kweli kweli. Sawa, hilo tuliache, na inapelekea sasa baadhi ya klabu nyingine hulalamika kwamba ligi yetu ni dhaifu katika namna moja ama nyingine, na hii ni kauli ya kocha Ramovic ambayo ni kauli ambayo imeshika kasi kweli kweli. Ahmed Ally, pengine ligi yetu ni dhaifu.
Anapaswa kwanza kuomba radhi mwalimu Saidi, ama anapaswa kufukuzwa, kwa sababu huwezi kufundisha mpira kwenye ligi dhaifu. Unafanya kitu gani? Inawezekana wao wanapata wepesi wanapocheza na baadhi ya timu. Kwa mfano Unacheza na Dodoma Jiji, wanaamua kipa wao namba 1 kumweka bench makusudi. Wanaamua sijui nani beki nani na nani anawekwa nje makusudi. Inawezekana wanapata huo wepesi. Wanapocheza na Singida, Singida wenyewe wanaona kabisa wanatamani kufungwa. Kwa hiyo inawezekana wao wanapata huo wepesi, lakini kiuhalisia ligi ya Tanzania ni ligi bora na ni ligi ngumu kweli kweli. Tazama Simba tunavyopata ushindi kwenye mechi zetu. Tazama Simba dhidi ya Mashujaa, ile mechi ukiiangalia unaweza kusema ni fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Tazama Simba na Singida Black Stars. Tazama mechi ya Simba na JKT Tanzania. Intensity ya hali ya juu ya JKT, ubora wa hali ya juu wa JKT. Tazama mechi za Simba namna ambavyo tunacheza zinakuwa ngumu. Kwa hiyo ligi ni ngumu. Mwalimu Saidi ametafuta kichaka cha kujificha baada ya kuondolewa kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika. Anaposema kwa sababu ligi ya Algeria ni bora na ndio maana timu ya Tanzania imefungwa. Sisi wenyewe Simba Sports Club tumecheza na timu kutoka Algeria na tumewafunga. Kwa hiyo issue hapo sio ligi, issue hapo ni ubora wa timu husika. Wao hawakuwa na ubora wa kuwafunga MC Alger na ndio maana wameondolewa. Sisi kutoka ligi ya Tanzania tuna ubora wa kumfunga TS Constantine na ndio maana tumemfunga na tumemtoa. Kwa hiyo ni kauli ambayo inapaswa kupingwa vikali. Ni kauli ambayo inapaswa mwalimu awajibike nayo kwa sababu anachafua taswira ya mpira wa Tanzania. Uwekezaji mkubwa unafanyika, usimamizi mzuri unafanyika kuifanya ligi yetu kuwa bora. Kwa hiyo mtu ambaye anafeli kwa sababu zake yeye mwenyewe asisingizie ligi ya Tanzania.
Ahmed, unanisikia vizuri?
Nakusikia.
Yes, kumfunga mtu wa Algeria ukiwa unatoka Tanzania haimaanishi kwamba ligi yetu ni bora kulikoni ligi ya Algeria. Na ukiangalia hizo timu zote ambazo na mwalimu amejaribu naomba nimalize, naomba nimalize tu.
Nikukatishe Juma aya. Ngoja nikukatishe.
Ndio, naomba nimalize swali.
Na kufungwa na timu ya Algeria haimaanishi umefungwa kwa sababu ligi yao ni bora. Umefungwa kwa sababu haukuwa na mipango mizuri ya kiufundi. Yanga amefungwa na Al Hilal ambayo haina hata nyumbani kwao. Al Hilal ambayo inashiriki ligi ya Mauritania. Ligi ya Mauritania ni nzuri kuliko ligi ya Tanzania. Juma Ayo,
Lakini wanatoka nchi gani?
nani ametoka nchi gani?
Al Hilal ambayo,
Wana muda gani hawajacheza mechi kutoka Sudan?
lakini
Wana miaka karibia miwili hawajashiriki ligi ya kwao Sudan.
hoja yangu ya msingi ilikuwa hivi Ahmed. Ukitazama kwenye ubora wa ligi zile bora Afrika, Tanzania tuko chini ya hizo nchi namba 6 kwenye, ukiangalia hizi timu tano ambazo ziko juu ni kwenye hizo nchi ambazo mwalimu Ramovic alikuwa anazitaja ambazo hizo clubs zinatoka.
Namba 6.
Kwa hiyo automatically unaona bado tumezidiwa ubora na hizo club ambazo zinatoka kwenye hizo nchi. Hili tunalikwepaje kwenye swala zima la ubora?
Ngoja kwanza Juma, nyinyi mnachanganya vitu viwili. Sababu yake yeye kufungwa ndio hapo tunakolalia.
Yeah.
Sababu yake yeye kufungwa anasema ni kwa sababu ligi ya Tanzania haina ushindani kulinganisha na ligi ya Algeria. Sisi tunakubali kwamba ligi ya Algeria ni bora kuliko ligi ya Tanzania. Hilo lina ubishi hilo?
Hamna.
Liko sawa sawa.
Hilo halina ubishi. Lakini sio sababu ya wewe kufungwa. Sababu ya wewe kufungwa ni kutokuwa na mipango thabiti ya kiufundi. Ubora wa ligi haudetermine wewe kupata matokeo mazuri, na ndio maana Al Ahly amefungwa na Orlando Pirates pale pale nyumbani kwao Misri. Ligi ya Afrika Kusini na ligi ya Misri, ipi bora?
Zinapishana.
Zote ni ligi bora. Alafu
Kwa nini Al Ahly kafungwa?
Kati ya hizo mbili.
Kwa sababu hakuwa na ubora siku ya mechi, ndio maana Orlando ameshinda.
Huwa zinapishana.
Kwa nini Yanga amefungwa na MC Alger? Kwa sababu hakuwa na ubora katika mechi husika, ndio maana Alger amefungwa. Hapa ndipo tunaposimamia kwenye hoja yetu ya msingi.
Na pia kwa kuweka rekodi sawa Ahmed, Orlando Pirates kumfunga Ahli kwake kule ni jambo ambalo tumezoea kulifanya.
Ndio timu inayoongoza kwa kumfunga Ahli kwake.
Nakusikia kwa mbali kamanda, nakusikia kwa
Nasema Orlando Pirates ndio timu inayoongoza kwa kumfunga Al Ahli nyumbani kwake. Nilikuwa naweka rekodi sawa tu.
Semaji, mambo vipi?
bana, mambo safi.
Bana, hongera na ushindi bwana.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa kweli, kazi imefanyika.
Bana, nikitazama makabrasha yangu yananionyesha Mei 6 mwaka 2022 ulisema ligi ya Tanzania ni dhaifu. Kwa nini leo upingane? Kwa nini leo upingane na kauli ya kocha wa Yanga Ramovic? Maana Watanzania wanataka kusikia, na wewe ndio ulianzisha huo mjadala kwamba ligi ya Tanzania ni dhaifu.
Na wewe ndo katika watu wasioelewa.
Kabisa.
Iko hivi, mimi nilisema timu msimu huu ni dhaifu, huu msimu ambao nilikuwa nauzungumzia mimi, na hoja yangu ilikuwa hivi: ukiitoa Yanga na Simba ambao ilikuwa nafasi ya kwanza na ya pili, kuanzia nafasi ya tatu mpaka nafasi ya 16, ambaye nafasi ya tatu alikuwa ni Azam FC, mpaka nafasi ya 16, timu zote hizo zilikuwa kwenye nafasi ya kushuka daraja. Unakumbuka?
Ya, nakumbuka ya.
Na kulikuwa na Ahmed, kuongezea kitu, kulikuwa na gap kubwa kati ya timu ya pili na timu hizi na kuja ya tatu kwenda mpaka ya 16.
Unakumbuka? Ndio.
Yep. Naungana na wewe kwenye hilo.
Kwa hiyo hapo nikisema timu nyingi dhaifu kuna shida?
Timu nyingi zikiwa dhaifu pia na ligi inakuwa dhaifu.
Sasa wewe unataka kuoanisha matukio. Tukija kwenye hoja hii, na uzuri hapo Jemedari amechangia vizuri, kutoa Simba na Yanga ambaye alikuwa nafasi ya kwanza na ya pili, kuanzia nafasi ya tatu kwa Azam FC mpaka nafasi ya 16, hawa watu wote wanagombania kutoshuka daraja, haziwezi kuwa timu hizo. Wote hawa walikuwa dhaifu. Ni tofauti na statement ambayo anaitoa Mwalimu Saidi kwamba ligi ni dhaifu. Tuelewane vizuri.
Haya semaji, nashukuru sana bwana.
Ila Ahmed, ukitazama ili ligi iwe bora tunazungumzia vilabu, sio ambao ndio wanaunda ligi yenyewe.
Naam. Ni kweli.
Club ikiwa bora, automatically hiyo ligi inakuwa bora. Kama msimu huu ulizungumzia timu zote zinaonekana kupigania kutoshuka daraja, maana yake timu hizo ni dhaifu, zinashindana kwenye hiyo ligi ambayo pia ni dhaifu. Na sasa hivi mmesonga mbele mkiwa mnaamini mko kwenye ligi bora, sio? Na mnasaidiwa, mmepata na pengine kuzitoa hizo timu kwa sababu mnatoka kwenye ligi bora. Je, kama mwalimu
Ngoja nikuulize Juma ayo kitu kimoja.
ndio
Wewe ulikuwa unaridhishwa na timu 14 kupigania kushuka daraja?
kuridhishwa kwenye maeneo gani?
Yaani timu 14 zinapigania kushuka daraja, wewe ukiangalia unaridhika?
Sina, naona ligi ni ngumu, ndio maana wanapigania wasishuke. Wanapigania wasishuke.
Juma ayo bwana. Watu hawapiganii kufeli kaka. Inatakiwa timu zipiganie kuchukua ubingwa kama ilivyo sasa hivi.
Huu mjadala utakuwa mrefu.
Ukitazama msimamo sasa hivi, mtazame alipo Simba kinara, mtazame alipo Yanga nafasi ya pili, mtazame alipo Azam nafasi ya tatu, alipo Singida nafasi ya nne. Tazama gap la pointi, tazama hiyo ushindani wake, inakupa taswira nzuri ya kwamba tuliko tuko vizuri kwenye level ya ushindani.
Tuna timu ngapi zinashindania ubingwa?
Nimekutajia nne hapo kaka.
Na naweza kuongeza zaidi ya 4 kwa sababu bado hakuna timu ambayo unaweza ukasema hii ndio bingwa na tofauti yake haizidi alama 10 wala haifiki.
Lakini miaka nenda rudi hizo timu ziko kwenye hizo hizo nafasi tunazozungumzia. Gap inakuwa hivyo hivyo, lakini wanaochukua ubingwa ni wale wale, Ahmed.
Ehe, sasa wewe umeanza kunielewa. Issue hapa, mmecheza mechi 15, alafu kuna mtu wa tatu ameachwa alama 17. Umeelewa eh?
Ndio.
Yaani automatic huyo ubingwa haufikirii wala hauwazi. Ndio hicho ambacho nilikuwa na mimi nikwambie kitu kimoja Juma Ayo, ile kauli yangu ilileta athari chanya sana Sababu baada ya pale timu nyingi zilibadilika na kuanza kufanya kweli.
Ndio. Ndio.
Wapo waliopinga, lakini wengi baada ya pale walijifanyia tathmini na wakabadilisha mifumo mingi ya timu yao na kuanza kufanya vizuri.
Tunakushukuru sana Ahmed. Usitoke hewani, usitoke hewani.
Yes. AHMED ALLY,
Hajazungumzia Simba kwenda robo finali peke yake nchi nzima, namna mkatili.
subiri basi. Swali linalofuata ndio hilo AHMED ALLY. Mmefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali, wala hilo halina shaka kabisa kabisa. Lakini huu mfupa huu wa kutoka robo fainali kwenda nusu fainali kwenu imekuwa kikwazo kweli kweli AHMED ALLY. Na hii ndoto mnaiota kila msimu. Safari hii bado hamjamfahamu mpinzani wenu, lakini unawaambia nini wana Simba? Ahadi yako ni ipi msimu huu?
Kwanza ni ngumu kutoa ahadi, lakini ninachoweza kusema ni kwamba tunaweka mipango ili kuvuka kutoka hapa robo finali. Na kwanza sisi tunayo furaha kuona tumerejea kwenye robo finali. Hilo ndio jambo la msingi zaidi. Wakati mashindano yanaanza, target tunayoambiwa wachezaji ni kwamba turudi pale kwenye robo finali yetu, alafu tukifika kwenye robo finali tuanze mipango ya kwenda juu zaidi. Robo finali tumefika, sasa tunaanza kutoka robo finali kwenda hatua za juu zaidi. Na mwaka huu kwa hali ilivyo ya ubora wa timu yetu na kila kitu, naamini kabisa tutapiga hatua moja kutoka robo finali kwenda hatua za mbele juu zaidi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.